This is the third memorial lecture being organized by the
Niseme kwamba huu ni mhadhara wa tatu wa kumbukumbu ambao uliandaliwa na Chuo Kikuu cha Cavendish cha Uganda.
Uganda University of Uganda. They have been holding this in memory of the late President Benjamin Mkapa, because he was the chancellor of Cavendish University.
Walikuwa wameshikilia haya juu ya kumbukumbu za rais wa zamani Benjamin Mkapa, kwa sababu alikuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Cavendish. Na ni mara ya kwanza wanaifanya Dar es Salaam, Tanzania.
This is the first time they are holding it here in Tanzania, in Dar es Salaam.
Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu pia tumeweza kushiriki.
So we are quite delighted that we are also been able to participate, because we used to participate virtually.
Na hatimaye binafsi kwangu nimefurahi sana kuwa tukio hili linafanyika tunaposherekea uongozi wa Rais Benjamin Mkapa, urithi wake.
And personally for me, I'm so happy that this event is taking place as we celebrate President Benjamin Mkapa's leadership, his legacy.
Lakini kwa mimi nimeteuliwa kama mwenyekiti wa Benjamin Mkapa Foundation mwanzo wa mwezi Septemba. Ndiyo maana nasema huu ni wakati wa kuungana na wengine kusherekea maisha, urithi na uongozi ambao Rais Benjamin Mkapa ameacha, ambao nyuma yake imeleta faida si tu Tanzania bali Afrika Mashariki na kimataifa.
But for me, I've just been appointed as the chairperson of the Benjamin Mkapa Foundation, beginning 1st of September. So that's why I'm saying this is an opportune moment to join others in celebrating the life, the leadership, and the legacy that President Benjamin Mkapa has left behind, but which has impacted not only Tanzania, but the whole of East Africa, the whole of the region, and internationally. They have already a very close working relationship through Mkapa scholarships.
Tuna uhusiano wa karibu sana wa kikazi kupitia ufadhili wa masomo wa Mkapa.
You have the Tanzanians who are also here to tell their story, a story of hope, having benefited from Mkapa scholarship, and this was organized through Mkapa Foundation.
Tulikuwa na Watanzania ambao tuko nao pia hapa kusimulia hadithi zao, hadithi ya matumaini baada ya kufaidika na udhamini wa Mkapa. Na hii iliandaliwa kupitia Mkapa Foundation.
So I'm happy that we have seen those who have benefited, but at the local level, also through the Mkapa Foundation, you have Mkapa Fellows in the health sector.
Hivyo nafurahi kwamba tumeona wale wanaofaidika. Lakini kwa ngazi ya mtaa pia kupitia taasisi ya Mkapa Foundation ni katika sekta ya afya. Kwa hiyo tunaona, na hii pia ilikuwa rufaa kwamba Chuo Kikuu cha Cavendish kushirikiana kwa ukaribu na Chuo Kikuu cha Dodoma, maana Rais Mkapa pia alikuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
So we see, and this was also an appeal, that the Cavendish University should collaborate closely with the University of Dodoma, Dodoma University, because the President Mkapa was also a chancellor of Dodoma University.
Kupitia ushirikiano huu katika ngazi ya kitaaluma tutakuwa nao au tutapata Watanzania wengi zaidi wakishiriki kupitia ufadhili wa masomo katika uwezeshaji hasa wa vijana, kwa sababu msisitizo ulikuwa pia katika sekta ya kitaaluma, lakini pia kuwawezesha vijana katika nyanja mbalimbali.
So through this collaboration at the academic level, we will have or will get more Tanzanians participating through Mkapa scholarship in empowering, especially the youth, because the emphasis, of course, was also on the education sector, but also empowering the youth in various
Tunaye mratibu mmoja vijana ambaye aliandika kitabu katika uongozi na ushauri. Hivyo tunataka kuona vijana wengi wakishirikishwa, kwa sababu vijana wengi hapa, wengine walikuwa shule za msingi, wengine hata hawajaanza shule.
fields. We have one coordinator of the youth forum who has written a book on leadership and mentorship.
Hivyo hawajui lolote kuhusu Rais Mkapa. Lakini sasa kupitia mazungumzo haya wanapata kufahamu na pia kuwa tukiweza kurithi maadili aliyosomea Rais Mkapa, thamani ya uadilifu, thamani ya kujali watu, sio kujijali mwenyewe.
So you can see, want to see more youth involved, because most of the youth here, others were in primary school, others not even started school, so they didn't know much about Mkapa, President Mkapa's.
Bali pia unapozungumzia urithi wa Rais Mkapa, haikuwa kujilimbikizia mali na kuwa maarufu tu, bali ni mabadiliko aliyoyafanya katika maisha ya watu.
But now, through this dialogue, they get to appreciate and also to be able to, if at all, we can impact the values.
I think sasa hivi ina continue kuzalisha watu. Nadhani ina give out scholarship sasa hivi, and scholarship hizi zinawafaa watu wengi sana. Kwa hiyo uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana wa watu, employability na nini. Na Cavendish University through Mkapa Foundation imewasaidia watu wengi sana kupata ajira. Nadhani mimi mwenyewe nikiwemo. Iliwahi kunisaidia from one point to another, kunitoa, ikanipa direction, pita hapa na pita hapa, and then nikapata kile ninachokitaka. So tunajivunia uwepo wa Mkapa Foundation na Cavendish University Uganda partnership.